Unajua ni vitu vya ajabu sana. Na juzi wakati nachangia, Mheshimiwa Spika, hukuwepo hapa, mtu mmoja anajaribu kupoteza image ya taifa hili. Yaani unaamua kupotosha wananchi kwa jambo lililofanywa na waziri lenye dhamira njema ya kusaidia Watanzania wanyonge wa kijijini. Na kwa tabia hii ya Mpina, kama hakuchukuliwa adhabu nzito hapa, si ajabu siku moja akauliza Spika kipindi cha Manyara kile cha mafuriko, akasema na kwenyewe kulikuwa na ajenda. Alivyokwenda Bashungwa kwenye kutengeneza mabarabara Mtwara, barabara zimezibwa, watu hawapiti, akaenda akasema lazima barabara ndani ya siku 3 zipite. Huyu bwana mkubwa tukikaa naye humu anaweza kaleta kizaazaa kikubwa. Haiwezekani serikali inaona watu wake wanaumia, yenyewe ikae kimya. Serikali ya nchi gani hiyo? Swala la sukari, Mheshimiwa Spika, mtu anaweza kadhani dogo, lakini linaweza kuleta maandamano ya taifa hili. Kwa Mheshimiwa Bashe, jambo lilolifanya ni jambo la kizalendo. Na mimi nashangaa Mpina nilikuwa naye jeshini, sasa uzalendo uliokuwa unajifunza ulikuwa uzalendo gani sasa? Yaani unataka Watanzania wasipate sukari kwa 2800? Kuna mwenzetu amechangia vizuri hapa. Hata ingewezekana kushuka bei ili mama zangu mimi Watandaimba kule wapate sukari kwa bei ndogo, ndio Mheshimiwa Waziri alichofanya. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi niungane na mapendekezo yale ya Msukuma, tuanze na ile kanuni ile ya 84 sijui kifungu kidogo cha 3b ya 15 kuendelea mbele, ili wakati mwingine tukija ndani humu basi tusiwe na mambo ya masiara masiara. Lakini kwenye kanuni zako Mheshimiwa Spika, ili kulinda heshima ya kiti chako, akitokea mtu akapuuza maamuzi ya Spika, sisi vijana wako tupo, weka kipengele kidogo tumalizane nje ya ukumbi pale, itatusaidia.
Mheshimiwa mbunge Mpina ni kipindi chake cha 4. Kwa hiyo ni mbunge mkomavu, ameshiriki vikao vingi vya kuadhibu wabunge wenzake na wakati mwingi anazijua taratibu na sheria na kanuni za bunge. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watajiuliza, ni kweli kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna adhabu zake, kuna kadi nyekundu ya moja kwa moja, kuna kadi ya njano alafu inafuata nyekundu, na ukienda kwenye jeshi kuna MP polisi wa jeshi, na ukija kwenye bunge kamati ya maadili ndio polisi ya wabunge. Bahati nzuri leo polisi ya wabunge ameletwa mbunge mwenzetu Mpina, amekiuka haki, maadili na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Spika, hii imepelekea hata baadhi ya watu, tumemwona mwanasheria mmoja wa pale Mbeya akitumia nafasi hiyo hiyo ya Mpina na kuanza kumrushia maneno ya kejeli spika wetu, na kwamba eti anaomba radhi kwamba spika anatoka Mbeya. Hatukumchagua Tulia kwa sababu anatoka Mbeya, tulimchagua Tulia kwa sababu ya uwezo alio nao. Kwa hiyo kitendo alichokifanya mbunge kimepelekea baadhi ya watu kuanza kuingiza maneno ya kulidharau bunge na kumtukana Mheshimiwa Spika. Hili halikubaliki. Mheshimiwa Spika, mimi nashauri kwa kitendo hichi alichokifanya mbunge mwenzetu tena wa umri mrefu bungeni, tuchukue hatua kali za kumaliza ile adhabu. Tusipunguze, tuweke ile ile 15 ambayo imetamkwa na tuachane na hii 10. Tukiweka 15 wabunge wengine hawawezi kurudia kufanya makosa ya wazi kama haya anayofanya Mheshimiwa Mpina. Na mimi ni mjumbe wa NEC, nikitoka hapa nitakwenda kumshtaki kwenye NEC. Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru.
Wakati wa vita vyetu vya Tanzania na Uganda, vita vile vilikuwa ni vita ambavyo tulihitaji ushindi. Sasa kuna waliopigana wakiwa ni maskari special, lakini walichukuliwa mpaka wazee wetu kufundishwa kwa wiki 2 hoja ya dharura ili kutatua tatizo vita vile tushinde. Mheshimiwa Spika, jambo alilolifanya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ni jambo la kizalendo, ni jambo la kuungwa mkono, na hili ndiyo jambo ambalo litakiwa kufanywa na mtu yoyote mwenye mamlaka. Maana ya mamlaka ni kuwa na uamuzi na kujiamini na kutekeleza. Sio mamlaka kusikiliza hoja ambazo zitakupelekea mamlaka yako kuonekana sio mamlaka. Jambo hili sio sahihi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mohamed Bashe, na nimesikiliza vizuri ripoti hii ambayo imewasilishwa leo, na nimeona kwamba mchakato mzima wa ripoti hii Mheshimiwa Bashe alikuwa yuko sahihi. Sasa tujiulize, nani mwenye mamlaka inapotokea ukosekanaji wa sukari nchini wa kuhakikisha utoshelezaji wa sukari unapatikana? Ni nani? Ni viwanda au ni serikali ambayo inawakilishwa na Mheshimiwa Mohamed Bashe? Kwa hiyo mimi naamini serikali ilifanya kazi yake. Ilifanya kazi yake vizuri sana. Lakini la pili, tuangalie kwamba kwa nini hawa walipewa vibali lakini hawakuingiza sukari, na ile ambayo wameingiza lakini waliificha. Sasa tuwaulize, wangevaa viatu vya Mheshimiwa Hussein Bashe, je, wao wangechukua hatua gani? Manake kama ni jambo la ukweli jambo hili, manake alitakiwa Hussein Mohamed Bashe ajiuzulu sasa hivi. Je, wao wako tayari kuhakikisha kwamba ile mandate waliopewa ya kuhakikisha sukari inapatikana nchi nzima kwa wakati na wananchi wanapata kwa bei nafuu, wako tayari kuiondosha? Mheshimiwa Spika, mimi jambo hili naunga mkono hatua zilizochukuliwa na Hussein Mohamed Bashe za kuhakikisha Watanzania wanapata sukari kwa wakati na kwa bei nzuri.
Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 makampuni yanayozalisha sukari kwenye taifa letu yanafanya kazi kubwa ya kizalendo, tunayashukuru sana, tunayashukuru Mheshimiwa Spika, wanafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mwaka 2023 palipotokea sugar gap kwenye taifa letu, makampuni haya yalipewa kazi na Wizara ya Kilimo yaagize sukari. Nataka niliambie bunge lako tukufu, hakuna tani hata moja iliingizwa mwaka 2023. Sababu ilikuwa ni nini? To create artificial scarcity. Lakini waziri huyu Bashe kwa uzalendo wake na mapenzi yake na nchi yake, ilipotokea sugar gap mwaka 2024, kanuni zilikuwa zinamruhusu kwa madudu aliyofanya mwaka wa nyuma, kanuni zilikuwa zinampa kibali kutokurudia kosa la kuwapa tena vibali vya sukari. Lakini waziri Bashe alishuka to the ground, akashuka to the ground Mheshimiwa Spika, akatoa vibali kwa makampuni haya ambayo hawakuweza kuleta sukari. Mheshimiwa Spika, nimejiuliza jambo moja. Mimi Mheshimiwa Spika nitakuletea ushahidi from the bottom of my heart. Nimejiuliza hivi, ripoti ya Mheshimiwa mbunge alipata wapi Mheshimiwa mbunge pesa za kwenda kwenye media house kuanza kuzishawishi media house milioni 10 kila moja ili habari yake ichapishwe? Hela zilitoka wapi Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, nilisema hapa juzi na narudia kwa kifupi sana. Bashe alifanya intervention na serikali kwa lengo la kuwaokoa Watanzania walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bashe leo asingefanya juhudi za kuhakikisha taifa linapata sukari, leo tulikuwa tunazungumza bei ya sukari kwenye nchi ilikuwa ifike mpaka 12,000. Nini lengo lake kama haikuwa mipango ya kutaka kuiangusha serikali yetu? Nini lengo lake Mheshimiwa Spika? Kwa kauli hizo Mheshimiwa Spika, ninashawishika kabisa ndani ya bunge hili kwa dhati ya moyo wangu. Mimi Mpina ninamheshimu, hata inbox nilimfuata kwa message. Nikamwambia kakaangu, akaniambia sikiliza point zako, nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kingu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, amesema hapa kwamba Mheshimiwa Mpina alienda kuvishawishi vyombo vya habari kwa milioni 10 10. Najua maamuzi haya ya kuondoshwa bungeni. Atalithibitia ili bunge hata mimi nikiwa sipo.
Mheshimiwa Mpina, kwanza umesimama kwa kanuni inayohusu kumpa taarifa. Kwa hivyo ukimpa taarifa wewe unajua maana yake nini. Mimi namuuliza yeye anaipokea taarifa yako au hapana. Pungufu ya hapo, kama unakusudia na wewe kutumia kanuni nyingine, tumia hizo, unayo hiyo haki, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hujaazimiwa. Kwa hiyo soma hapo kanuni, tafuta kanuni inayohusika, alafu useme hilo unalotaka kulisema. Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Spika, kwanza siipokei taarifa. Kwanza kitendo peke yake cha kusema anajua maamuzi ya bunge kumuondoa bungeni, ametoa wapi? Where did he get these facts? Mheshimiwa Spika, tuwe serious kwenye mambo serious.
Tuwe serious kwa mambo serious kwa faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Mpina amelidhalilisha bunge, sio wewe. Lengo lake pia ni kujenga taharuki kwamba wabunge tulioko humu hamnazo, tunapelekwa pelekwa, hatujui tunachokizungumza. Lakini sisi ni wabunge makini, Mheshimiwa Spika, sio watu wa kupelekwa pelekwa. Intervention ya serikali nilisema juzi, haipo serikali duniani itakayoona abuse ya market inafanyika iache kufanya intervention kwa maslahi ya watu wake.
Kitendo alichokifanya Mheshimiwa Mpina cha kukudharau Mheshimiwa Spika, sisi tunaamini kwamba ametuchokoza, na ndio maana tumeamua kunyanyuka kusema. Mheshimiwa Spika, lakini ukiacha hilo, imekuwa ni mwendelezo sasa wa utovu wa nidhamu uliopitiliza kwenye mambo mbalimbali. Na tumelealea vitu hivi. Baadaye sasa alianza kutukana mawaziri, tukana kila mtu, ame advance sasa, amemgusa mpaka Spika. This is not acceptable. Hatuwezi kukubali hili Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimesikiza vizuri sana ripoti ya mwenyekiti wa kamati, kuanzia hii ya friction yake na Bashe, ambayo ukiangalia swala la sukari, na mimi nilijua tutajibua. So, sukari ni dude kubwa ambalo waziri kujaribu kuligusa lazima mapapa yajitokeze au wasemaji wao au vibaraka vyao wajitokeze. So I knew it will come. Sasa kibaraka wa kwanza tumemshuhudia, tumemwona. Huyu hapa tumeshuhudia, kamati imetuonyesha. Na nataka niseme Mheshimiwa Spika, kila mtu anamfahamu Bashe hapa. Bashe ni mtu mtulivu, Bashe ni mtu mbunifu, Bashe ni mtu mwadilifu, Bashe ni mtu mchapakazi na ni mtu anaweza kufanya maamuzi. Na ndio maana ametutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye sekta ya kilimo. Wizara ilikuwa ni wizara ambayo kwa kweli ina changamoto nyingi. Ni wizara ambayo kwa kweli ilikuwa watu wamekata tamaa. Lakini baada ya Mheshimiwa Bashe kufika pale, amefanya kazi kubwa sana sana. Bashe, hongera mno. Sasa haya mengine haya yanajitokeza, haya ni kawaida, yasikurudishe nyuma, wewe chapa kazi. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme pamoja na kwamba kabla ya kupendekeza adhabu kama mchangiaji, kwanza naomba bunge ni washawishi tuendelee kumwombea Mpina. Kila mtu kwa imani yake tuendelee kumwombea Mheshimiwa Mpina. Lakini tatu, tumshawishi ajiuzuru ubunge. Nakwambia tumshawishi ajiuzuru ubunge kwa sababu anawezaje kuendelea kuwa mbunge kwenye bunge ambalo ameidharau? Anaendeleaje kuwa mbunge kwenye bunge ambalo kiongozi wake muhimili amemdharau? Mimi nadhani ni bora ajiuzuru ubunge, aende huko nje apate muda mzuri wa kuongea na vyombo vya habari na kutukana serikali.
Ukishajinasibisha kwamba ni mtetezi wa wanyonge, alafu ghafla ukabadilika ukawa kubwa la maadui la kuwakandamiza wanyonge. Mimi nimesumbuka sana kwenye kichwa yangu. Mheshimiwa Spika, kilichonisumbua mimi ni kwamba kumbe humu ndani ya bunge wazalendo tuko wachache sana, kwa sababu kama niliyekuwa namwamini kwamba mimi ni mtetezi wa wanyonge, ghafla kageuka kuwa kubwa la maadui la wanyonge. Hey. Yaani kutetea gurupu la wafanyabiashara saba, na sasa hivi kwa sababu nchi yetu si ya kijamaa, hawa wafanyabiashara saba hawa wenye viwanda hivi, kinachoniumiza mimi tu ni kwamba kwa sababu tu tumewapa jina.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi?
Hapa kwa Bashiru.
Mheshimiwa Dr. Kakuru.
Sina shida na mchango wake, ni maoni yake, lakini nchi hii ni ya kijamaa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Tabasamu, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa, ni nchi ya kijamaa, na mimi ndio nasema kwenye nchi ya kijamaa kama hii, na watetezi sisi wa wanyonge tunaojulikana humu ndani, akiwemo ndugu yangu Mpina, leo kageuka kuwa kubwa la maadui la wanyonge. Sasa naona hii adhabu inamstahiki, lakini ninachotaka kuzungumza tu katika grupu la hawa wafanyabiashara ambao sisi tulikuwa tumewapa dhamana ya kumiliki hivi viwanda vya sukari, na viwanda hivi vya sukari vilikuwa vya serikali vingine. Sasa leo vinageuka tena kuanza kuwatesa Watanzania. Tumetukanwa sana juu ya sukari. Kilichokuwa kinaniumiza Mheshimiwa Spika ni kwamba ukijua tu bei ya sukari ya nchi nyingine, kwa mfano Brazil, sukari haizidi senti 60 kwa kilo. Hata ukiisafirisha ukaileta hapa. Mimi nimefanya biashara ya sukari Mheshimiwa Spika, na kampuni inaitwa Tradeco. Nimefanya nao sukari kwa muda mrefu, biashara ya sukari mpaka kampuni ile ikaja ikaondoka. Lakini nimefanya biashara ya kuuza sukari rejareja, naagiza Malawi, naagiza Kenya, naagiza Uganda. Ukichukua gharama hizo za sukari, Mheshimiwa Spika, tunapigwa sana kwenye sukari. Maamuzi yaliyochukuliwa na Mheshimiwa Waziri wa dhamana hii wa kilimo, Mheshimiwa Bashe, ni maamuzi ya kishujaa. Kwanza alikuwa anatakiwa Nzega angechongewa hata sanamu kuonyesha kwamba ni mashujaa wachache wenye kuchukua maamuzi makubwa